Waziri wa Maji Gerson Lwenge ameuagiza uongozi wa wilaya ya Sengerema mkoani Mwanza kubomoa nyumba ya aliyekuwa kaimu mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya hiyo Pamphil Mashashua ambayo imejengwa juu ya bomba kuu la kusambaza maji katika mji wa Sengerema. Waziri Lwenge ametoa agizo hilo baada ya kushuhudia nyumba hiyo ikiwa imejengwa juu ya bomba la maji safi wakati akikagua mradi mkubwa wa maji safi unaotekelezwa na serikali kwa kushirikiana na Benki ya Maendeleo ya Afrika. Amicus Butunga na ripoti kamili.
Nyumba ya makazi ya aliyekuwa kaimu mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Sengerema Pamphil Mashashua ambaye imejengwa juu ya bomba kuu la kusambaza maji katika mji wa Sengerema mkoani Mwanza. Hali hiyo imebainika wakati waziri wa maji Gerson Lwenge akikagua mradi mkubwa wa maji safi mjini Sengerema ambao ulianza kutekelezwa tangu mwaka 2014.
Sasa watu wa ardhi hawakujua hii kitu, kama walitoa hati, maana watu wa ardhi hawafahamu. Na huyo afisa aliyetoa hii hati ya hapa lazima achukuliwe hatua. Trace, ni nani alitoa hati ya kujenga nyumba kwenye right of way ya bomba la maji? Achukuliwe hatua. Sisi tutampa notice huyu bwana bila cost, tunavunja.
Msimamo wa serikali kuhusu ujenzi wa nyumba kwenye bomba la maji ukatolewa.
Unajua mtu kijenga hivi tunajuaje tuna usalama maji yetu? Sasa naweza kaweka vitu kule kwenye maji akatuwekea sumu. Ndio maana tuliamua kabisa watu wasikae kwenye line ya maji kwa ajili ya usalama. Kwa hili halina mjadala, hilo jambo tuchukue hatua ambazo zinastahili. Kwanza mpeni notice, baada ya muda hajatoa tunabomoa.
Lakini ni lini hasa wakazi wa mji wa Sengerema wategemee kuondokana na tatizo la maji safi linalowakabili hivi sasa?
Wananchi wa Sengerema watarajie tatizo lao la maji ambalo limewasumbua kwa miaka mingi, tutalimaliza ikifika tarehe 30 mwezi wa 6. Nimekagua kazi inaenda vizuri na kazi yote nimeona nimeridhika, kuanzia kwenye chanzo inakwenda vizuri, nimekagua matenki yote inakwenda vizuri. Ndio maana nimewaagiza na kusisitiza kwamba tarehe 30 mwezi wa 6 hatutaongeza muda. Mwezi wa 6. Mwezi wa tarehe 30 mwezi wa 6, yani kuanzia tarehe 1 mwezi wa 7 maji. Wale kazi zao kule watamaliza mwezi wa 4, lakini ili kimkataba hasa lazima uwape muda mpaka waunganishe na huku kwenye haya matenki mpaka tarehe 30 mwezi wa 6
Ndio maji tupate maji.
Ndio mwanze kupata maji sasa.
Kwa upande wao wakazi wa mji wa Sengerema wameiomba serikali kuharakisha utekelezaji wa mradi huo.
Yaani unapata kama masaa mawili matatu maji yanakatika. Kwa leo haja nani huwa tunapata kwa zamu. Leo zamu ilikuwa ya mission.
Sasa tunaomba maji, bomba liko karibu, lakini sasa maji hatuna, na maji tuna usumbufu kweli wa mama kwenye maji tunateseka.
Mradi wa maji safi mjini Sengerema ambao unatarajiwa kugharimu shilingi bilioni 20 unatekelezwa na serikali kwa kushirikiana na Benki ya Maendeleo ya Afrika. Amikusibutunga, TBC, Sengerema, Mwanza.